Unajua shemeji yako aligoma mafundi asifanye vitu hivi.
Eh?
Sasa alikuwa ameshakunywa pombe, yani kamdomo sio poa, anaongea kama chiriku.
Kaanza. Ah, kanishinda tabia yule. Yaani pamoja na kuwa ni mkorofi. Yaani kuna akili yake ana kauchizi kidogo. Kwa hiyo asikupe shida. Namuweza mimi yule mbona?
Da. Yaani unajua muda mwingine wewe ufanye tu maamuzi magumu. Kwa sababu kuna watu hata uwasaidie vipi hawana shukrani, yani hawana fadhila. Yaani hapa ni bimbili tu. Kama utakuwa umenielewa umenielewa.
Sasa unaona yule mzima yule? Eh? Yule mwana mzima maana kaanza kwamba nabatikate fundi tengeneza ukuta sijui kitu gani nini nini maneno kibao. Sasa sikia. Ile swala kula kujenga kwanza ukuta pale simamishe kwanza. Nataka nijue huyu kiumbe anaanza lini kwenye kichwa chake. Afu hatua nyingine nitajua nini kinafuata.
Basi mimi sawa, mimi nitaongea nayo. Alafu tutataka yeye nitakufahamisha.
Ah, sawa, hamna shida.
Ah.
Haya.
Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli. Ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we,
Unajua mdomo wako unaoleta huo. Huo mdomo wako unaoleta huo. Wewe kilichokufanya uzungumze na shemeji yangu pale ni kitu gani pale? Eh? Sishakukanya. Eh? Kila siku nakwambia sitaki. Kwa nini hata mdomo wako? Kilichokufanya uje kwangu nini? Alafu unajua wewe kuna siku nitakuja nikubane hizo mbavu hizo, nikubane vizuri hizo mbavu hizo mpaka zikutane hapa. Alafu uone ushuzi utakao kutoka hapo. Utaamini, utanisahau katika maisha yako wewe. Tulia tu. Endelea hapo. Mbwa yako unanitizama tizama unanitilia kidole hivyo hapa. Nakutia ngumi.
Ndugu yangu nakuonea huruma sana sana kwa sababu mtu ambaye unabishana naye hujui atakupa hali ngumu kiasi gani. Sikiliza wewe. Mimi nakuweza kivyovyote, sio usiku sio mchana.
Ah! Ulaleki. Wewe unaniweza mimi wewe? Unaniweza wewe kama niseme nitume hapa unaniweza mimi?
Kivyovyote.
Ah, kumbe unijui vizuri wewe. Hii vita ulioanzisha hii utashindwa kuimaliza. Nakwambia live kwa sababu sielewi kitu gani kilichokuleta hapa nyumbani kwetu hapa. Kitu gani kilichokuleta? Uliza huyu mtaa anajua mimi nani? Uliza. Wanajua Andrew Mwagama nani? Mimi. Kenge. Yaani unatamba nyumbani kwangu? Unaletea kutamba nyumbani kwangu?
Baba, huo ulimi utakuponza huo. Hivi unajua nitakufanya kitu. Nitakuvuruga vuruga hapa hadi shemeji yako ashinde kuwekea zamana. Wewe usiweze kufuka kama bata.
Wewe usinitishe nyumbani kwangu wewe. Unanitisha nyumbani kwangu? Sema unanitisha nyumbani kwangu.
Wewe hapa unataka nini?
Kumimine ngumi hapa.
Wewe unataka nini?
Ubana baba eh?
Kivyovyote, vyovyote vile.
Eh? Sema unasema acha ngoja sema su. Sema su.
So nini? So nini?
Na ile kasi ya kuvisha ngumi hapa.
So nini?
Sema su uone.
So ipi?
Kuvizia mkuzabe ngumi ya mdomo. Eh?
Wewe unijui.
Sema nikuvizia mkubane.
Wewe unijui mimi.
Ah, ongea tu.
Nakwambia kweli, mdomo utakuponza huo.
Sema. Naleki.
Ulimi utakuponza huo.
Ah, toka.
Nitoka nenda.
Ondoka nyumbani kwetu.
Ulimi utakuponza huo.
Toka nyumbani kwetu.
Ulimi utakuponza huo. Nakwambia ulimi utakuponza huo.
Takusukuma. Nani? Alafu kwamba nimemwacha hapa ilikuwa ndo chance hii. Ilikuwa ndo chance ya kuminya hapa. Mwiko siku nitakuja niminye mbavu zile. Ah, nani? Anajifusha mdomo, leta mdomo, anataka mdomo hapa nyumbani pangu hapa. Nyumba ya kwangu alisha kwangu analeta mdomo hapa. Si ungegoja kama mwana.
Njoo huku, njoo. Njoo kama unaweza.
Tatema mate hapa kama utopita hapo.
Njoo.
Mteme mate hapa.
Njoo. Sema mwenyewe sioni.
Subiri hapa. Mbwa wewe. Ngeminya hapa ngemwaga ushuzi hapa. Walai nakwambia kweli. Tulia tu uone. Ngoja iko siku hiyo. Siku hiyo ambayo ina jina hiyo siku hiyo. Ndio utajua Mwagama ni nani, ametoka chimbuko gani. Kenge. Takunyonya hizo nywele hapa. Basi nimrudie huyu.
natamani iwe ndoto, Hakika siamini kama ni kweli, ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau.
Kwani mimi kusema imekuwa shida? Sitaki na sijisikii. Kwani unalazimisha?
Hivi una nini lakini Recho? Eh? Una tatizo gani wewe? Eh? Shida yako ni nini wewe? Kila siku huna hisia na mimi. Kila siku hujisikii. Sasa unataka mimi nipate wapi? Haki yangu ndio mimi nipate wapi kama sio kwako wewe mke wangu? Sasa una faida gani hapa kwangu wewe? Unakaa hapa kwangu kufanya nini? Na unakaa kama nani? Dada, kaka, shangazi au nani sasa? Nakuuliza wewe ni dada yangu au ni shangazi yangu? Unajua unanichanganya wewe, alafu usinivuruge nakwambia. Kama una faida hapa kwangu naomba uondoke.
Niende wapi?
Ondoka kwenu. Sasa unakaa kufanya nini? Unakaa unakula tu, unakunya tu, una chochote unachokifanya.
Mbona tusi?
Ah, unazingua bwana.
Mimi niende wapi? Siendi popote kwa taarifa yako, sijui kuachika najua kuolewa.
Ah.
Sitoki, siendi popote. Alafu vitu vingine hisia, mimi sina hisia. Nifanyeje? Siuvumilie, kwa mvumilivu. Labda najisikia vibaya.
Ndio kila siku.
Unajua mwili wangu bado sijakaa sawa hata iwe miezi 6. Si nikiwa tayari nitakwambia bwana leo niko tayari. Hii kwani lazimisha?
Ah, kwa hiyo unataka mimi nani atimize haja zangu za ndoa?
Vumilia, kuwa mvumilivu, kwani shida ni nini?
Unajua mimi nakuvumilia sana. Usione mimi nakuvumilia hapo kuna mimi boya yani mjinga, nateseka yani unaona mimi kama ni kawaida yani. Sasa haiwezekani mimi niko na mwanamke ndani alafu hamna ninachokipata. Nateseka, nakosa haki yangu ya ndoa. Sasa maana yake ni nini sasa? Ondoka basi, sio unakula tu unakunywa ndani bure. Ondoka nenda kwenu.
Hayo matusi. Ndio inahitaji uvumilivu, vumilia. Kwani sasa hivi muda gani jamani? Si wiki 2 tu au? Vumilia, kwa mvumilivu.
Unajua usinifanye mimi mjinga. Sawa. Wewe ni mke wangu, lazima unitimizie haki yangu.
Hata kama sijisikii jamani, kwani unalazimisha? Mbona hivyo kutaka kuumizana, kutoana chango kitu gani? Sijisikii. Siku nikiwa na hisia nakwambia leo mume wangu mimi leo nataka, lakini sio hivyo kunikurupusha. Mimi sina hisia, nifanyeje? Ha.
Afu kumbe kichaa eh? Wewe kumbe ni mwenda wazimu wewe. Wewe sio mzima Recho, nakwambia. Walai nakwambia sio mzima. Huwezi kuzungumza kirahisi ati miezi 6. Wewe mimi ni mwanaume. Sawa, mimi ni mwanaume. Usizungumze kirahisi kiasi hicho bwana. Eti miezi 6 sio na nini? Ulijua kuolewa basi jua na majukumu yako ya ndoa, sio unaongea tu kirahisi bwana. Wewe nitafutie basi huyo mke. Tafuta. Recho. Recho. Hey.
Kwani vipi? We niache. We usinilazimishe. Unalazimisha vipi yani?
Sasa weka niletee basi mke hapa kunitimizia hizi haja zangu mimi.
Si ukatafute, si ukatafute. Tafuta lakini uje ulale humu ndani. Umesikia eh?
Wewe, oh, wewe, jirani wewe, oh wewe, Jirani wewe, oh wewe, oh wewe, oh wewe, ewe jirani wewe.
Katoto.
Niambie.
Unajua shemeji yako huwa ananipiga mikwara ya hovyo sana. Mpaka nashindwa kumuelewa. Yaani kila siku ninapokutana naye, yaani kama tumekuwa mahasimu katika hii nyumba. Na hapa sajabu tunakuta anatuchungulia, anatuangalia.
Niko wapi na wewe?
Ah, wewe Magamu unamjua vizuri wewe.
Achana naye kwanza nikwambie kitu. Yule kamuoa ndugu yangu mimi, sio mimi.
Sasa kwa nini anakupangilia?
Afu kingine, afu naona siku hizi ananizoea vibaya. Naona anipanda kichwani. Tamnyoosha.
Hapo yani hapo. Kwa sababu yule kweli kamuoa dada yako.
Ndio.
Lakini cha ajabu kwa nini anapenda kufuatilia wewe? Tuwe tunatafuta sehemu yetu nzuri ya mimi na wewe tunakaa tunaongea mambo yetu. Lakini sio kama hapa tunapokaa tu barabarani tunajianika kama makopa.
Wewe nani kasema? Sasa nakwambia yule shemeji yangu mimi. Najua namna ya kumtuliza. Upo? Kwa tulia kama moja.
Kweli.
Kweli? Afu nitaongea sina uhakika.
Kuona mtuliza kama unavyomtulizaga mimi eh?
Sasa yaani mnajigonga gonga.
Ah. Mtoto. Basi sawa, madam wewe ndio uliyesema hivyo sawa, mimi nakuachia wewe maana wewe unajua unamuweza.
Namwaza vizuri sana. Shaka kama kungu apindui uelewi au?
Ah, sawa kwa hiyo wewe kimtoleza kukweza kumwangalia na jicho lako mashallah.
Kwanza hujasema.
Nilikuwa wapi mimi muda wote jamani?
Na usiazo kwa ndo nini?
Unajua leo tena na hali ya hewa hii.
Nitakuja. Acha mlango wazi.
We, sawa. Nenda.
Nenda sasa, unachika nini?
Basi na wewe.
Hai ucho utafumwa.
Maana jamaa wewe.
Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli, ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, Hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau.
Sasa kama ulikuwa ulijui, ndio nakuhabalisha hapo ulijua. Yule pale alipo pale sio salama kwa matumizi yule. Sio salama hata kidogo. Na nakueleza ulijua hapo. Yule ni mwasilika. Ulijua hilo?
Masirika ya nini? Maana tunakuasika kwa vitu vingi. Gono, ukimwi au vipi?
Yule ni mwasilika wa virusi vya ukimwi. Hata ukiangalia ule unene aliokuwa nao ule, sio unene wa kawaida ule.
Hayo mambo nikasema na umeyatolea wapi shemeji?
Sasa mimi ndo nakwambia hapa, kwa sababu mimi ndo mwanaume na tunakaa naye pale ndani pale. Kwani una taarifa kwamba anaumwa? Ah, mbona kila mtu anaye taarifa hiyo?
Yaani unajifanya unajua kila unamjua mtu, yaani kila mtu unamjua. Wewe mtu si umemjulia papa huyo?
Umemjulia baba?
Umemjulia wapi?
Yule alikuwa anakaa kule chini kule.
Wapi?
Kule mtaa mfupi kule.
Maana nafanya kitu tunakijua.
Kule mtaa mfupi kule. Kule si ndio alikuwa anakaa kabla jamii hapa. Sasa kule kuna ule mama mwenye nyumba yule ambaye mume wake alifariki yule. Sasa ule watu walisema kwamba amefariki na virusi vya ukimwi mume wake, yeye alikuwa anatembea naye.
Hiyo habari mpya sijaijua.
Unajua hiyo. Sasa kuna nyingine hapa.
Tuna siri.
Unamjua mke wa Gumbo? Alimtongoza. Alafu kabla hajatembea naye akamwambia kwamba atakupa milioni 1 iwe kama kifutio jasho. Kwani alimpa alivyomaliza tendo?
Yenyewe watu mna siri.
Ah.
Kwa mke wa Gumbo shwa.
Pita naye kama kipanga shwa.
Jamani, umri kweli una joto.
Mimi sina kueleza hapa. Mimi nakueleza hapa ndio ujue kwamba yule mbara sio kukaa naye karibu.
Basi wewe ukipoa tu pointi moja.
Yule dada yako alivyokuwa anaongea pale anamjibiza James pale, wewe ulikuwa unamtetea nini pale kwamba hajamwaga ukoko? Aliyomwaga ukoko ni nani?
Kurudisha vitu nyuma sasa.
Kurudisha vitu mimi sina kukumbusha.
Haya basi sawa. Na shida. Maana kila utakachokiongea lazima wewe umuingizie mkakaa watu. Sio kukosea nini?
Kaka watu. Mimi nakueleza ukweli, uelewe hilo. Kwa kwenye hiyo kwenye huyu si kwenda kwenye hiyo ni birthday kuna saa ngapi naenda?
Baadaye
Ndio uliniambia kijola bei gani 8,000?
8,000, kidogo 8,000,
8,000. Alafu uliniambia sijui na ile 3,000 jumla bei gani hapo?
11,000.
11,000 yote hiyo.
Umeanza. Yaani wewe ni Mchaga. Wachaga kwenye hela. Sasa katika 11,000 unaongezea na 4,000 kwa 15,000.
Sasa si 4,000 nampa dadako na yeye.
Umeanza. Nipe 15,000. Anaenda huko anaenda kwa miguu.
Basi haina shida nitakupa. Alafu ngoja nikwambie kitu.
Tena ikiwezekana nipe sasa hivi, maana nakujua wewe.
Ah, nitakutumia kwenye simu.
Wewe Mchaga.
Si nitakutumia kwenye simu lakini kwani shida iko wapi?
Sawa, ndio nitumie sasa hivi.
Sawa. Alafu ngoja. Nishakumbuka. Unakumbuka siku ile tulivyokwenda kule kwenye nyumba za wageni kule?
Wapi?
Kule chini kule kule.
Ah, nakumbuka.
Yule mwenye chumba yule amelalamika kweli.
Kalalamika nini?
Wewe unapiga kelele.
Ah.
Ndio nakwambia.
Sasa kwa hiyo anakaa sikiza watu.
Sasa kumbe ngoja nichukue na nilio hapa.
Jenga ndugu na ukaribu, nikizani wewe ni mtu, sikuzani hata kuwa una utu. Si wa uji, si wa maji, umenitupa jirani, umejitoa machozi. Hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau.
Tabia ya kuwa karibu na mke wangu sitaki. Sio, unanielewa vizuri? Yaani kama yani ogopa kabisa hicho kitu. Mimi sio kama Mwagama. Mimi nitakubadilikia dakika 0 ndugu yangu, alafu mimi nitakuua.
Eh?
Yaani kama nina mke wangu nitakuua nakwambia.
Sasa Gumbo ndugu yangu, mbona unataka kujipa mamlaka ya Mungu? Hmm? Osha kwa Israeli mtu wa roho?
Unajua na kelele sana.
Aswa nalijua.
Narudia tena brother. Yule mimi ni mke wangu, tena mke wangu wa ndoa. Tafadhali naomba kaa naye mbali. Kaa mbali na mke wangu James. Nitakupasua.
Eh? Gumbo, acha kuacha mikwara bana. Unaweza kunipasua. Eh? Sio unaongea tu kwamba unaongea kwa ajili ya for fun. Eh? Haya jaribu kupiga. Piga basi na wewe bana, piga. Kama unaweza mwili hapa nipasue. Yaani usinipasue hata kunipiga. Niguse tu, gusa mwili, piga hela yako hapo uone. Gusa hela yako.
Au sio?
Wewe si kidume sana wewe. Unajiweza? Unaniweza sana, si ndio? Gusa hela yako.
Sasa wewe utaelewa.
Bwana wewe niguse bwana wewe. Gusa basi hela yako.
Au sio?
Utaki?
Utasikia.
Ingia kwenye 18 zako.
Acha maneno bwana, mtu wa kiume wewe.
Alafu utaona nini mimi nakufanya.
Bwana.
Endelea na huo upumbavu wako, alafu utaona nitakufanya kitu gani. Endelea hivyo hivyo.
Bwana wewe. Ah, usinipige kelele mie. Pumbavu. Kuja kutoa vyombo vyako vyote huko ndani huko bila huruma. Nachukua keta na beba vyote, sijui una kisabufa chako kinatupigia kelele usiku na kichukua. Pumbavu. Langi nipiga kweli huyu bwana huyu. Si yangu watu mbaba wanakuwa na ngumi nzito.
Jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we, oh, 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 wewe, ah, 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 jirani we.
Yaani kila wakati nakueleza kwamba ile nguo ni ya kanisani. Na unajua kabisa katika nguo unaopenda kuvaa Jumapili ndio ile. Sasa umeifua alafu hujaiweka kibanio. Haya imeanguka sasa.
Ndio hiyo umeokota.
Sasa nataka ningeacha pale. Nimeokota nimekuwekea hapo kaisuuze.
Haya, sawa.
Nimeokota nimekuwekea hapo uichukuche dakika sule wanike hapo na uweke kibanio.
Ila una vituko. Unajua jamani, kuna wakati mwingine unakutana na kitu mpaka unasema hiki ni nini? Mimi mwenyewe nikuolewaga na wewe nawazaga hii jamani hichi ni nini? Hivi unajua, unadhani sijui kama ulishawahi kumtongoza wewe mtoto wa huyo mama huyo alikuwa anakaa hapa. Eh? Mpaka mama watu amehama kwa ajili yako wewe. Ah, we kiwembe. We mwanaume na nusu.
Mimi tongoze serikali ile. Ile ni serikali, kwa ile mcheze mkia serikali una uwezo wa kutongoza serikali hapo. Hakuna kitu cha uongo, cha ukweli hapo hakuna.
Wewe unadhani sijai kukuona?
Hakuna. Wapi? Mimi nitongoze serikali si mtoto mwanafunzi ule natongozaje hapo?
Unadhani mimi sijui? Kama ulikuwa unamshikaga shikaga hapo nje, nishakuona sio tena mara moja, mara kadhaa nishakuona hapo nje. Nilikuwa nakunyamazia kimya ili serikali ikufundishe adabu. Ukamatwe uingie jela ndio ungetuliza hilo komo lako.
Nafikiri jela mambo ya mbuzi. Alafu hakuna kitu sikipendi mimi kama kusingiziwa. Hakuna kitu sikipendi kama kusingiziwa, kuambiwa uongo hapo. Kwa hivyo umehamia wapi hapo? Niambie ndipo nilipohamia ili niweze kwenda pale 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 nyumbani kwao pale. Nikakuthibitishie kwamba mimi kweli siye kumtongoza ule binti. Ni wapi hapo?
Unaona mimi mjinga? Hutaki kumaliza story kwa amani. Mimi nakuhadisia tu hapa just joking, tucheke tufurahi. Saa hizi unajisha ili uende, si ndio?
Sasa jamani, mimi nataka nikueleze just joking tu ili mradi tu mambo yaende sawa.
Kijana, tumalize swala kwa amani. Sasa hivi hapa tutaanza kupigana makofi, sitaki.
Basi.
Nitakupiga mbao mmoja tu. Mtu unakaa unaongea basi story tuongee, vimeshapita tucheke.
Basi ameisha mamangu kwani sasa mdomo.
Unataka kujirudisha rudisha. Unajipelekea pelekea hapo. Ndio. Ndege wafananao walikuwa pamoja.
Sasa mtu kweli mtu asingiziwe eti kesi mtu mwanafunzi.
Umesingiziwa wapi? Umesingiziwa wapi? Kaba una. Kaba una mwanaume mzima. Kitobo chako kila mtu akione, uone aibu. Ah, jiheshimu.
Alafu sikiliza, ngoja nikwambie kitu. Huyu mdogo wako huyu mwambie sitaki kumuona pale dukani pale. Kuna ule bangi ambaye anapenda kumchekea chekea yule, sitaki mazoea naye yule. Umwambie ongea na mdogo wako.
Kumtania unaweza. Kumwambia masuala hayo ah. Kama uwezi kuna nili kumwambia basi unausema unamtania.
Wewe chekelea maovu tu hapo. Kaja akapata mimba hapa, kuna kuulizana na mtu hapa.
Vipi kwani kulikoni?
Ndio nakueleza hapo.
Muache naye apate bwanake akatulie kwake.
Apate bwanake
Aende zake kwake, aniache hapa na mimi huru na mume wangu. Mtu anataka naye anatafuta wake aende zake kwake.
wapi?
Kwake.
Hakuna kutoka hapa. Hapa ndo nyumbani kwako.
Asitokee vipi?
Hapa si kwa dada yake hapa kwa shemeji yake anatoka ndio.
Umetuoa wote? Eh? Wewe mbona sikuelewi unachanganyia mafaili hapa?
Basi.
Ndo asiolewe, asiende akakaa kwake. Wewe vipi?
Mambo yashakuwa.
Tena usinichanganye hapa. Wewe jitoe ufahamu.
Asipende ndugu wangu ndugu yangu.
Umpende ndugu yangu vipi? Unampendaje kwanza? Kumpenda vipi?
Ndugu asipende ndugu yake, usipopenda ndugu yake.
Hebu kaa kimya bwana wewe.
Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli. Ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu.
Hivi wewe unapoingiaga ndani mwangu mwenye nyumba sipo, unakuwa unafuata nini labda? Alafu unajua kabisa kwamba huyu mtu anaishi na mumewe, alafu mwanamke mwenzio hayupo. Wewe unafuataga nini?
Kwanza zabaya nikakwambia. Alafu dada, usipende kusikiza maneno ya watu. Na kuheshimu sana unajua eh?
Hivi unaniheshimu mimi? Ungekuwa unaniheshimu ungefanya ujinga unaofanya. Hivi unajikuta chizi wewe? Wewe unajikuta mwenda wazimu? Wewe sio chizi. Yaani chizi nimekaa hapa nimetulia. Mimi chizi kuliko hao machizi wenyewe unaona wanazurura mitaani humo. Umenisikia wewe? Naomba ukome. Mimi najua kama unatoka na mume wangu. Si unanielewa? Naomba ukome na ukome, iwe mwanzo na mwisho. Mara yenu kafanyeni huko, sio ndani mwangu kwenye kitanda changu ninacholala mimi. Si unanielewa mimi? Tena ukome iwe mwanzo na mwisho. Nitakuja nikukate hicho unachojivunia hicho, unachohangaika nacho. Afu nikuweke huko ndani uvuje damu taratibu mpaka unakufa.
Sasa hapo kibaya kipi nilichokiongea? Eh? Alafu kingine, wewe Gumbo mimi wa nini? Ukiangalia kwanza sio mwanaume wa aina yangu. Si unaelewa? Kwa hiyo siwezi kudate na Gumbo. Si unanielewa dada?
Alafu unajua nyinyi wanawake mnaongeaga hivyo ni wanafiki sana. Nyinyi wanawake mnajifanya siwezi kufanya kitu fulani. Unajua ni wanafiki sana nyinyi. Yaani nyinyi wanawake mnasemaga kwamba mimi yule sio type yangu, nyinyi ndio mbwa sana nyinyi. Alafu nyinyi ndio mnakuwaga mna washika adabu yako na adabu ikushike.
Naomba usinitukane.
Usinipandishe mzuka, upo ndani mwangu, kwenye himaya yangu mimi. Kwa habari nyeusi sitaki. Umenielewa eh? Huo ujinga wenu fanyeni huko na wewe malaya mwenzio.
Sasa kama mwanana kwako ndo nini? Wewe mwenyewe kelele chako umekuja kule umeniita kanisa njoo tuongee. Nimefika hapa.
Kelele malaya mkubwa. Wewe unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje mimi?
Kwa hiyo ndio kusemaje?
Unanionaje yani? Wewe usiniletee miuni. Mimi muuni zaidi yako. Afu wanakuangalia tu. Mshenzi wa tabia wewe. Yaani wewe usijifanye taila, mimi taila ninavyokuambia. Mimi nimevurugwa, wewe hujavurugwa.
Sasa unaongeaje kitu ambacho huna ushahidi? Unasikiza maneno ya watu? Eh? Kama mtu bana anachukia mimi au bana kuchukia nataka ndoa yako ipotee.
We bwana wewe. We bwana usinipange. Umenisikia wewe? Usinipange. Mjinga unajitia taila wewe. Unakivunia kitu gani? Kwa hayo mavi ulokalia, tena ukome.
Yaani unafoka kwa maneno ya kuambiwa.
Maneno ya kuambia kitu gani? Kitu gani?
Pole sana.
Kitu wewe usinipandishe mashetani yangu. Wewe usinipandishe mashetani, nitakubomoa sasa hivi. Wewe unishindi kwa lolote wewe. Umenielewa? Unishindi kwa lolote tena ukome. Mpumbavu wa tabia wewe. Bado wewe mshenzi mwenzio atarudi humu ndani. Tena achana na mimi kabisa, usinitafutie mabalaa wewe. Usiniharibie siku. Wewe shika adabu yako na adabu ikushike. Tena iwe mwanzo na mwisho. Ina maana wanaume wote hujaona mpaka mume wangu mimi. Kumbe wewe kahaba eh? Alafu nilikuwa nakuona mtu wa maana sana, kumbe mshenzi. Hicho unacholingia hicho, nitakuja nikufunze adabu. Alafu ndio ujue kama mimi ni chizi kuliko machizi wenyewe.
Wewe usinichanganye mimi.
Hebu nenda bwana wewe, usinichanganye. Kwa kipi? Ayo mavi, nyoko. Una kwenda zako kama mwanamke kweli mzuri, kwa tafuta bwana uolewe ukae ndani.
Bwana utajua mwenyewe. Bwana wewe mfunge mume wako ndani, mfunge kamba.
Mshenzi wewe. Toka bwana wewe, nitakuja nikukamate wewe, nitakuvizia sehemu yote nikubonde wewe bila ushahidi wowote.
Wewe jaribu uone.
Mpumbavu wa tabia wewe. Huyu nitamkamata wewe.
Jirani we, oh, wewe, ah, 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 jirani we, oh, wewe, jirani we, oh, wewe, Jirani we, oh, wewe, oh, wewe, oh, wewe, ewe jirani wewe. Niliujenga undugu na ukaribu, nikizani wewe ni mtu, sikuzani hata kuwa una utu. Si wa uji, si wa maji, umenitupa jirani, umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe.
Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu.